Katika kufanya mambo yao ya ujasiriamali wanakosa masoko. Katika kufanya mambo yao ya ujasiriamali wanaweza wakapewa eneo na mtu lima, wakawa wanalima uzuri, ikifika baada ya miezi mitatu minne, mwenye eneo anakwambia nalitaka, unatoka unaenda kuomba kwengine na kwengine. Na kwa maana hiyo imekuwa kama sisi tunawasafishia wao ili waendelee kusonga mbele. Na wanawake hawa mara nyingi wanakuwa hawana pa kupeleka malalamiko yao. Sijui tumeelewana? Tukasema kama wizara ni vizuri kuanzisha jukwaa la wanawake katika kila wilaya. Lakini ndani ya shehia zetu tunatambua kuwa tuna vikundi vingi vya kuweka na kukopa na tuna vikundi vingi vya wajasiriamali. Lakini je, hivi vinashirikiana vipi kwenye shehia? Katika shehia utakuta kikundi cha mwani, kikundi cha madagaa, kikundi cha mambo mengine mengine, biashara ndogo ndogo, lakini wapi wanapeleka malalamiko yao na changamoto zao hawana pa kusemea, hawana. Kwa hiyo tunataka kila shehia mtu wa kikundi, mjasiriamali wa kikundi kimepatwa na changamoto, wajue wanaelekea wapi kupeleka malalamiko yao. Hiyo ndo azma kubwa ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan. Kupitia hilo tulikuwa tumekabidhiwa dhamana hizi za kuwasimamia wajasiriamali, kusimamia vikundi, kusimamia wanawake. Wanawake oye! Kwa bahati nzuri, mkurugenzi wa wanawake na watoto ni mwanamke, katibu waziri wa wizara hii ni mwanamke, naibu waziri wa wizara hii ni mwanamke, na katibu mkuu wetu pia ni mwanamke, kuonesha kuwa wizara hii wamepewa wanawake kwa sababu wanawake wawasaidie wanawake wenzi wao. Tunatambua kuwa katika shehia tuna vikundi ambavyo havijasajiliwa, lakini nakwambieni hivi navyo ni vikundi. Kuna wanawake hadi leo hawajaingia kwenye kikundi chochote na wanaendelea kupatwa na madhila. Tunaomba sana tukitoka hapa tuwe viongozi wa kuwashawishi wanawake waliokuwa hawajaingia kwenye vikundi waingie, ili zitakapotoka fursa yoyote ya kikundi mwanamke yule apate kufaidika. Lengo kuu la serikali yetu, hatutaki kumuona mwanamke nyuma. Kila mwanamke tuwe tunaenda naye sambamba. Leo wanawake mlokuja hapa wingi wenu mko kwenye vikundi, lakini mtambue kama kuna wenzenu hawamo kwenye vikundi, nao ni wanawake na tunatakiwa twende nao mstari mmoja. Haipendezi mwanamke wewe unafaa umeingia vikundi viwili vitatu na unashiriki kikamilifu, mwenzio hana hata kimoja, na unamwangalia ni jirani yako, unamwangalia wala umwambii kitu. Wakati ule umepita, ni wakati wa kusaidiana wanawake kwa wanawake. Kwa hivyo lengo kuu la kuja hapa ni moja tu, kuhakikisha kuwa nasimama na nakupeni uelewa kuwa sasa ni muda wa kuanzisha majukwaa ya wanawake, na majukwaa haya tunaenda na mwongozo. Kwa bahati nzuri tuna mwongozo wetu wa majukwaa ambao utaonesha aidha tunaanza kwenye shehia au tunaingia kwenye wilaya. Kubwa nalotaka kulisisitiza, katika ujasiriamali wetu tumetofautiana, kila mtu na vikundi chake. Mwingine yuko kwenye dagaa, mwingine yuko kwenye mwani. Lakini nataka niseme kuwa vikundi hivi vyote vitakuwa vina eneo la kusemea baada ya kuunda hili jukwaa. Lakini ninataka tuwe tuna ushirikiano wa pamoja. Isiwe mimi nguvu zangu zote ili niweze kusimamisha majukwaa kwenye wilaya zote 11 za Zanzibar, ni lazima nyinyi mnisaidie. Nashukuru sana, nimeanza kwa upande wa Unguja kutembelea wilaya zote na kuwajulisha azma ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na wamenielewa. Leo niko huku, nimetembelea wilaya zote, namalizia wilaya ya mwisho hii, wilaya ya tatu. Lengo langu ndo lile lile, kukujuilisheni kuwa muda huu ni muda wa kutaka wajasiriamali wanawake waweze kuzungumza changamoto zao eneo maalum. Tusikae na changamoto tukawa hatujui wapi tunazipeleka. Hapa leo nikisimama nikimsimamisha kikundi kimoja kinipe changamoto, kitanipa changamoto zaidi ya 30.
Lakini ukimuuliza wapi umekwenda, atakwambia sipajui. Kwa hivyo sasa hatulitaki, limekwisha hilo. Kuonekana wanawake ni ngazi za kupanda juu, wanaume hatulitaki. Wanawake oye! Tunataka tuwaone wanawake aliokuwa yuko chini sasa anapanda juu, na hili ni lazima tusaidiane, ni muda wa kusaidiana ili mimi nipate nguvu na kutegemeeni nyinyi mama zangu, nategemea nyinyi dada zangu, nategemea nyinyi ndugu zangu. Na kwa bahati nzuri hili jambo ni la kitaifa. Sasa na mimi kama nimepata dhamana hiyo ya kuanzisha haya majukwaa alafu nikafeli,